Yanga na Simba kama Wanaisraeli. Yanga na Simba kama Wanaisraeli wakati wanatoka Misri kule kwa jamaa Farao yule, wakati wanaelekea huko kwenye nchi ya maziwa na asali Mungu alipokuwa amewaandalia, walipofika pale baharini wakajua hii hapa ndio mwisho wa safari. Ndio kama Simba. Ndio kama watu wanavyoiona Simba, wameona Simba ndio mwisho wa safari. Hawajui kama wana Israeli walikwama pale kwenye bahari, hakuna njia zaidi ya kupita katikati ya bahari. Unapita katikati ya bahari wewe ni samaki, huwezi kuvuka. Kiukweli kina hicho huwezi kuvuka. Lakini kwa uwezo wa Bwana aliye hai, maana yeye halali wala asinzii kwa wanadamu wote. Mungu ni Mungu wa wote. Mungu ni Mungu wa upendo kwa wale wanemtumaini na kumuomba. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa upendo kwa kila jambo. Unapomwona Mungu naye anakufanikisha. Unapomuomba yeye kwa kila jambo anakufanikisha. Iwe asubuhi, iwe mchana, yeye hana kipingamizi kwa yeye. Na yeye akisema ndio, hakuna asemaye hapana. Yeye akisema ndio, hakuna asemaye hapana. Katika Simba na Yanga, Mungu ameshasema ndio, hakuna asemaye hapana. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Simba na Yanga watavuka kama walivyovuka wana wa Israeli kwenye ile bahari.
Naitwa G_Sultani, natokea Njaro TV na Njaro Media. Nachokusihi kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share kwa mwanafamilia wa Njaro TV. Kikubwa bana, tuko Mbezi, Mbezi mwisho, Mbezi mwisho. Kilichotuleta sisi ni kuja kuzungumza michezo. Na michezo unaizungumza vipi? Tunazungumza na watu wanaojua michezo. Nimekutana na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Ana vitu vingi sana ambavyo tutashare naye na kuelekea mchezo wao wa Ijumaa ambao atakuwa jijini Morocco huko kupambana na Wydad Casablanca.
Safi.
Tumemaliza mwezi mtukufu na tuna jambo letu Morocco.
Naam.
Unaitazama vipi mechi ya Simba ikiwa Morocco kupambana na Wydad Casablanca?
Hii mechi sisi kule tunaenda kumaliza kazi yetu, turudi nyumbani hapa tupokee vijana wetu kwa Mwalimu Nyerere hapa. Sisi tunaenda kumaliza ile ushindi pita 1-1 tunapita, 2-1 tunapita. Kwa hiyo sehemu kama hiyo Wydad hatoki. Sisi tunashinda mechi. Yaani sisi tunarudi na ushindi na tunasonga nusu.
Kwa hiyo Simba anao nafasi kubwa kabisa ya kufanya vizuri kwa sababu ana advantage ya goli moja alionalo nyumbani.
Historia sio kwa mara ya kwanza, hii inajirudia. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia Simba tunasonga mbele, hatuishi kwa Wydad. Sisi ni wanaume wa soka Afrika hii. Yaani watu wakisikia wamepangwa na Simba, basi awali hawalali usingizi kuhusu hii Simba. Kwa hiyo sisi ni wanaume wa soka Afrika. Tunaenda kuishangaza dunia, tunaenda kucheza na bingwa. Kwa hiyo bingwa anakutana na bingwa mwenzie. Bingwa hawezi kukutana na mtu mdhaifu dhaifu, atamtesa sana. Bingwa anakutana na bingwa mwenzie. Kwa hiyo Wydad anakutana na bingwa mwenzie wa soka wa Afrika. Sasa hii mashariki. Hakuna timu nyingine Tanzania. Tanzania mimi toka nazaliwa naijua Tanzania mpaka sasa hivi na umri wa 48 naitafuta 50. Simba ndio baba wa soka wa Afrika mpaka Tanzania. Hakuna klabu nyingine. Wengine wanasubiri sana. Nibaki kumebaki ni maneno. Kisoka nenda Simba.
Ebana, mpira ukiutaka unapatikana Simba. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Mimi nataka tuanze, unianze kunifafanulia kikosi chako na usajili mlioufanya mwaka huu, kwa sababu tuliona Mo alisema usajili huu alipigwa, usajili haukuwa sahihi, anatarajiwa kufanya vizuri kwenye usajili ujao. Usajili unaokuja, ukiwa kama shabiki wa Simba ama na mwanachama wa klabu ya Simba, unatarajia kwanza Mo aanze kufanya usajili kuanzia wapi, ama pa kuanza kufanya makosa aanze kusawazisha kuanzia wapi, ambapo mliona usajili huu mliferi?
Mwaka huu kweli usajili huu tulifeli. Tumefeli katikati kiungo kumleta Sawadogo kafeli mpaka sasa hivi. Bora tungemwacha mzao wetu Mkude aendelee na soka pale. Nyuma kule hatukufeli, ila tu kuna mapungufu tayari yashaonekana kwa Onyango. Onyango anatakiwa aletwe mtu mbadala wake Onyango. Aiza aondoke au abaki Sabu. Pale kati Kanuti aletewe mbadala wake baada ya Mkude na Sawadogo. Mkude mwaka huu kama unavyoona tena kasha akucheza mechi nyingi mpaka leo. Sawadogo ndo kafeli kabisa ligi la soka letu la Tanzania, sijajua msimu unaokuja. Lakini inatakiwa tuboreshe pale kati kiungo. Kiungo mkabaji, kiungo ambaye mtu akipita kala mguu wa shingo kule. Hakuna kwenda kuona mabeki, kumuona kipa Aishi Manula pale kati pale. Tuboreshe kati na nyuma. Alafu mbele wale mabeki wa pembeni wale, Shabalala na Kapombe, wale lazima waletee watu wa mbadala. Kwa sababu wale wanapokuwa wame let down hakuna mbadala. Hakuna mbadala.
Sasa hapo tunakuwa tunafeli sisi kwenye mechi muhimu. Mbele kule iwe kama miaka miwili iliyoisha au mitatu nyuma huko kulikuwa na utatu pale. Kagere, Boko, Mugalu. Sasa hivi hakuna hiyo nguvu, hakuna hiyo nguvu. Boko ndo kashaisha. Tumebaki na mtu mmoja tu. Sasa mtu mmoja akipata injury mbele kule maana tumefeli. Hakuna tegemezi. Mwenye nani kocha Mgunda alikuwa anamtegemea Moses Phiri. Moses Phiri kapata injury juzi tumeona. Tunaanza kuwaso wapi pa kwenda. Kuja Baleke ndo kainua jahazi. Sasa tunataka kama watu wa Baleke wao watatu au wawili, aje Baleke zaidi ya Baleke. Yaani yule Baleke aje mbadala zaidi ya Baleke. Baleke ni moto, Baleke ni jini.
Baleke jini.
Baleke jini Tanzania hili linanyonya. Baleke ni jini kwenye soka la
Nasikia mnamuita Haaland wa Bongo.
Baleke ni Haaland. Yaani hawajakosea wanaosema hivyo, hawajakosea. Baleke ni jini. Baleke ni jini kwenye soka la Afrika. Baleke anakuja kuitangaza Afrika. Baleke anakuja kuifanya Simba ionekane imemwangusha kidume wa Afrika mwenye kombe lake kalishikilia analitetea. Baleke anakuja kumnyamazisha siku ya kesho tarehe 28. Wydad anakufa pale, ananyanyua mikono juu kwa Simba Sports Club. Inafanya maajabu kwa mara nyingine tena kutoka 2003 huko. Kwa mara nyingine tena Simba inanyamazisha Afrika kwa mara nyingine. Tunawapokea hapa kwa Mwalimu Nyerere timu yetu. Na kweli unaposema Mo alipigwa kama anavyosema Mo alipigwa kweli. Waafrika sio watu wazuri, watu weusi kuwategemea sana wawe ndo kipaumbele, wanakunyamazisha, wanakuweza kufanya mambo sio. Mo anaitakia heri timu yetu. Mo anaitakia nani soka la Simba lisonge mbele, lilete mpaka kombe hapa. Mo anataka mpaka kuleta kombe la Afrika hapa. Mo anataka kuleta, lakini wanamkwamisha wale wanemzunguka. Sasa mimi ninachomwambia Mo, ninachomsi wale wanemzunguka wale asiwaamini, watakuwa wanamfelisha kila siku, kwa sababu mtu mweusi kwanza, mtu mweusi anaangalia maendeleo yake kabla ya mwenzie. Kwa hiyo mtu mweusi yuko tayari afelishe ili afanikishe kuliko jambo la watu wengi. Soka au klabu ya Simba ni timu ya watu wengi, imebeba Tanzania nzima, karibuni nusu ya Watanzania. Sasa wewe mtu mmoja kwa manufaa yako unafelisha klabu, na maana sio mtu mzuri. Kwa hiyo Mo awe makini kwenye usajili, akitegemea watu weusi, bora aende mwenyewe front. Yaani aweke kabineti, afu ile kabineti atoke nayo. Bwana mchezaji ndio huyu. Mnawakili huyu mchezaji? Au mchezaji huyu, au atafute watu weupe. Atafute watu weupe kwenye ile kazi. Mtu mweusi mimi simwamini. Yaani Mtanzania mwenzangu mwenyewe hapa simwamini. Mtanzania mwenzangu, yani mnakwambia mbaya hatoki mbali. Mtanzania mwenzangu anakufelisha, ndio Mo pale kinachomkuta. Mo awe makini kwenye usajili. Mo awe makini kwenye usajili. Watanzania watamfelisha. Wale uongozi waliomzunguka wale sio watu wazuri. Mimi nakwambia tutakuwa tunafeli kila miaka. Sisi tunataka tulete kombe hapa bwana. Kwa mara ya kwanza. Tunataka tulete kombe. Tufanye mchezo sisi, Yanga analeta kombe hapa. Tena hata mwaka huu wakisimama Yanga wanaleta kombe hapa. Yanga kwenye shirikisho mwaka huu wengi waliokuwa nao ni waliofeli wenzie, wamefeli zaidi. Yanga iko vizuri.
Kwa Yanga msimu huu ikijitahidi sana anaweza kaleta kombe la shirikisho.
Kombe hapa. Ndio maana mimi kabla haya makundi hayajapangwa ya robo haya, nikasema Yanga mimi naiona nusu. Kwa sababu nikatathmini vilabu vyote vilioingia, nikaona Yanga iko vizuri kuliko hawa waliokutana nao. Hata kuja kukutana nao. Kwa hiyo Yanga naiona nusu. Sasa kwenye nusu pale mimi ndo naanza kuijadili Yanga kama nikiwa kama mshabiki wa Simba naanza kujadili Yanga. Sio nazi. Yaani niko kisoka, sio nazi. Niko kisoka. Yaani sasa washabiki wengi wa Tanzania hawataki ukweli. Ukweli ndio Yanga mimi naiona mbali. Nilisema pale kabla hata kucheza na Rivers. Nilisema pale Yanga naiona mbali. Kwa hiyo ili na sisi tufike mbali klabu bingwa Afrika, kwa sababu ndio kombe letu. Yanga ili haliwezi. Yanga ili hawezi. Afrika hawezi kucheza klabu bingwa Yanga. Hawezi kucheza. Simba ndio baba wa Afrika.
Wa klabu bingwa.
Klabu bingwa Afrika. Simba ndio baba wa Tanzania wa soka la klabu bingwa peke yake. Hakuna klabu yoyote itakuja kusimama kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa kutana na watu wajinga wajinga mjomba.
Kuna watu wagumu kule.
Al Ahly Misri, Mamelodi, unakwenda Misri pale unakutana na Al Ahly kija hapa anachezea kichapo.
Mamelodi.
Umeona bwana, unakutana nao Mazembe kachukua mara 5. Huwezi katika sababu kafeli mwaka huu kumuona yule mjinga. Mara 5 ana kombe yule. Unani Mazembe. Kwa hiyo sio mtu mdogo. Huyu yeye tunacheza naye sisi, ana kombe mkononi. Unaona hivi vitu hivi. Sasa Bingwa mtetezi ndio nakutana naye mimi.
Ndio bingwa mtetezi.
Uone kama chuma iko.
Nasikia kwenye hesabu wanakuambia kuwa Simba kwa kundi alilopangwa nalo, mashabiki wa Yanga wanavyodai kuwa Simba makundi aliyopangwa nao walikuwa na watu wepesi, kwa sababu Simba kaondoka kwenda akiwa na pointi 9, amepata pointi 9, huku Ibenge aliondoka na pointi 10 na kuiona nusu, kuiona makundi. Je, mtu akikwambia kuwa Simba alipangwa na watu wabovu, unalisemaje hii?
Simba hajapangwa na watu wabovu. Simba hajapangwa na watu wabovu.
Simba hajapangwa na watu wabovu. Kwa sababu gani Simba hajapangwa na watu wabovu? Ukienda kisoka, yani kama ukizungumza kisoka, Simba hajapangwa na watu wabovu. Simba kapangwa na watu aliowazidi kisoka. Sio umenisoma? Simba kapangwa na watu aliowazidi kisoka. Soka ndio maana nikakwambia Simba ni klabu bingwa. Simba malengo yake sio hapa. Simba malengo yake ni kuchukua kombe. Sawa, nusu mpaka fainali kuchukua kombe ndio malengo ya Simba aliyojiwekea. Kwa hiyo kila anayekutana naye Simba lazima umuone mbovu kutokana na plani anazopanga Simba. Sawa bwana. Mimi sasa hivi ninachokililia Simba, huyu Robertinho ili bonge la kocha. Niliwaambia mimi pale, huyu ugeni tu hapa, lakini Robertinho bonge la kocha. Tukimpa muda kama msimu unaokuja, tutaona maajabu hapa. Tutaona maajabu. Ukitaka kujua ule bonge la kocha, umeona wachezaji wadogo wa Simba wale. Kina Kibu Denis, sisi wengi tuliwabeza. Mimi mwenyewe nilikuwa namkataa Kibu Denis. Lakini sasa hivi ndio first 11.
Ananyamazisha tu midomo.
Ananyamazisha Afrika Kibu Denis. Mimi ninachoshangaa kwa nini amchezeshi Fili? Mimi ninachomshangaa Robertinho kwa nini Fili anamng'ang'ania sana Saido? Saido unamuona kwa sasa kuna dakika 45 mpaka kwenda 60 unamuona kaleti down. Anahitaji mbadala. Umeona Fili ni mchezaji wa maamuzi. Sijakuwa ni Fili anakaa nje, lakini Fili bonge la mchezaji. Umeona tupo sabu si watu wanasema Simba haina sabu. Simba si tunayo sabu. Fili ni mchezaji. Hiyo ni sabu. Anaweza kaingia kwa kupa maamuzi.
E bana, Ijumaa Simba atakuwa pale Morocco ambapo atakuwa anacheza na Wydad Casablanca ambao ni mabingwa watetezi. Wanatetea kombe lao, wanalo. Wakitoka watakuwa wametolewa na Simba, itakuwa ni historia ya mara pili inaandikwa tena. Simba akimtoa mtu ambaye ni bingwa mtetezi, analitetea kombe lake. Huyu ni shabiki wa Simba. Tunazungumza vitu vingi. Kikubwa nilichokipenda kutoka kwake, anazungumza mpira, azungumzi ushabiki. Amezungumza kuwa anaiona Yanga mbele kwa sababu ina nafasi ya kufanya vizuri kutokana na kikosi ilicho nacho. Ila kwenye klabu bingwa haikuwa na nafasi, ndio maana ilishuka chini. Anaitarajia kuona Yanga inaleta kombe la shirikisho hapa Tanzania endapo akijua nini anachokifanya. Ni mmoja wa shabiki wachache sana wanaozungumza michezo kama huyu. Mimi nataka tuzungumze kwenye mechi yenu ya Ijumaa ambayo tutacheza pale Morocco. Utatumia nafasi ipi ama unashauri mwalimu atumie njia ipi kuwadhibiti Wydad Casablanca, kwa sababu tayari ana nafasi ya goli moja mkononi ambayo ni ngao kubwa sana inayombeba yeye?
Kwanza mimi nachomshauri kocha Robertinho. Kocha Robertinho akiwa na pembeni hapa John nani wanamta Galio na Mnene, mtu mwenye akili sana kutoka Tanga hapo. Hiyo hatari hiyo, mimi nakwambia hatari hiyo, benchi ya ufundi hapo, watulie tu pale. Mimi ninachomshauri kocha aende na timu yake ile ile. Ila tu pale nyuma anaweza kaongeza nani Kennedy, kuwa na beki watatu, kwenda na beki watatu. Alafu aende kwanza kwa akili ya kulinda kubwa kile tulicho nacho. Kwa sababu ukishakuwa umepata ni vizuri kwanza ukalinda kabla hujapolwa. Ukishaona umepolwa kile ulicho nacho, unaona sasa hapa mimi nilicho sasa, ili na mimi sasa niongeze hapa ili nizidi kuwa nacho nitapoli. Lakini kama tutaenda kwa kulinda, tunamweka mmoja tu pale mbele, tunamwambia nani Baleke anacheza kwenye mstari wa kati. Yaani Baleke anaishia kwenye mstari wa kati ule pale. Ndio nani hiyo numbers ambazo tutaka twende na numbers ya kulinda. Twende kulinda zaidi ili tusonge mbele. Tutasonga mbele tukienda kwa kulinda, kwa kuwaheshimu wale jamaa kama tulivyocheza hapa siku ile. Wale jamaa watoki. Mimi nakwambia ushindi wao ule suluhu. Dakika ushindi wao suluhu.
Ushindi wao.
Dakika 90 suluhu, mimi nimesonga. 1-1 mimi nimesonga. 2-1 mimi nimesonga. Wale jamaa. Kwa hiyo mimi naomba Robertinho aende na akili ya kulinda, aende na akili ya kupage basi. Paki basi yao, sisi tunaenda na counter attack. Tunakaa sana nyuma tunawacheki. Tukipola mpira wale jamaa, kwa sababu lengo lao kubwa watakuja kwa kuforce kupata magoli. Yaani wanakuja hivi. Wala watu kaa nyuma, hawatosimama. Hawana cha kupoteza, lengo lao kupata magoli mengi kuanzia matatu kwenda mbele, kujihakikishia kusonga nusu. Sasa watakuja kwa kutafuta magoli, ina maana watakuja kwa kasi. Sasa kitendo cha kuja kwa kasi, wakipanda wale watakuwa wanapanda wote mpaka na kipa wao mpaka na beki wao. Sisi Inoki akipata mpira Inoki au kipa akitaka mpira wamchungulie Baleke. Baleke mzee wa mbio, genius, anakimbia yule jini. Yule jini.
Katoka kina cha India saba. Katoka kina cha bahari India saba, wanaishi majini huko, ndio alipotoka Baleke. Anakimbia kama upepo. Kwa yule Inonga nani kipa yule dogo sasa hivi, kipa yule dogo ana mechi nne na assist. Kipa dogo yule pale yule. Huyu namba 3 huyu. Hii namba 3 nani?
Ali Salim.
Ali Salim yule pale akipata mpira au namchungulia nani Baleke. Kama wale mabeki watakuwa wanashangaa kidaka tu mpira, anamrushia Baleke kule. Baleke anakimbia. Wale wakati wao wanajiandaa kukimbia, Baleke kwa golini. Tunaweza tukapata goli la ushindi na Baleke uwezo wanao, nafasi 2 1 goli, nafasi 3 2 goli. One mistake one goal kwa Baleke. Kabisa. Tukienda kwa staili hiyo, Wydad anakufa na kesho Wydad anakufa, mimi nakwambia. Wydad hatoki kwa staili hii nakwambia. Robertino akiingia na staili hii, Jumamosi njoo hapa. Utanikuta mzee wa Uchebe niko hapa.
E bana, Jumamosi mimi nakuja hapa hapa Mbezi Mwisho kwa mzee wa Uchebe, mmoja ya wauzaji wa magazeti wazuri na wanao tunazungumza michezo, wanaizungumza michezo kwa sababu wao wanaifahamu michezo. Kabla tukielekea mwisho, nataka uniambie mechi ya watani wako ambao watacheza nyumbani, wako uwanja wa shamba la Bibi Benjamin Mkapa, wao wakijidai wakiwa na faida ya goli 2 ugenini. Ni kipi wakifanye kwa sababu wana nafasi ya kwenda nusu fainali? Je, wawaheshimu Rivers kama walivyowaheshimu au wasitumie nafasi ya kudharau kwa sababu wapo kwa Mkapa?
Kwanza mimi maneno yangu yale ya kwanza kabla hawajacheza na Rivers. Kabla hawajapangwa hata na Rivers. Naiona nusu Yanga. Mimi naanza kuijadili Yanga kwenye nusu kwa sababu hao wanayekutana nao kwa sijawajua. Ndio nitaanza kuijadili Yanga kwenye nusu. Lakini hapa Yanga mechi kwanza ile pale. Mechi ni dakika 90. Kiuhalisia kisoka ni dakika 90, lakini Yanga kashamaliza ile mechi.
Hiyo shaisha.
Mpira ushaisha, akija hapa anatafuta suluhu Yanga. Yaani anacheza mpira, unajua mpira wa kulabata. Yanga anacheza mpira wa kulabata hapa. Sawa? Sasa ili Rivers asonge mbele, anahitaji goli 3 hapa. 3-0 au 3-1 Rivers anasonga. Kwa sababu yeye atakuwa akashinda magoli mengi wapi? Ugenini. Kwa hiyo 3-0 au 3-1. Rivers anasonga hayo magoli. Sasa anafungaje tatu, anashindaje hayo magoli Rivers? Ili asonge Rivers lazima ajue kafungwaje kule. Yaani kocha wa Rivers lazima ajue kwa nini kafungwa kule.
Tu nikurudishe nyuma, ukiangalia ile mechi ya Rivers waliocheza Nigeria, unahisi ni kipi kilifanya kabisa walichofeli Rivers kumdhibiti Yanga na wakabadilika wakaruhusu goli 2? Ni kipi walikosea wapi ukiangalia ile mechi? Ni kipi walichokosea wao?
Ile mechi Rivers wale jamaa hawajacheza kwa mapungufu. Wamecheza mpira mzuri sana. Yaani mimi nikiwa kama kocha wale jamaa wachezaji mimi wamejitoa. Wachezaji wamejitoa na wamecheza mpira mzuri sana. Kwa sababu gani nakwambia wamecheza mpira mzuri sana? Dakika zote wale jamaa wakianza kuprocess golini kwao mpaka penalty box. Kikubwa kilikuwa kumalizia. Nafasi zimetengwa nzuri, umaliziaji wa kuingia nyavuni. Kwa sababu kinachoangaliwa Yanga hapa kacheza vizuri kwa sababu ya kuingiza nyavuni. Lakini Rivers kapiga mpira. Rivers kacheza mpira, process, Rivers anaanzia golini mpaka golini. Tunaona pasi zile, tunaona pasi, tunaona Rivers wakitenga mpira, tunaona wakipenya mpaka golini. Nafasi mpira mtu akipewa mpira kumalizia, yani kuingia nyavuni ndio kosa lilokuwepo la umaliziaji. Wale jamaa wako vizuri na kama atakuja na timu ile ile atafanya zaidi mweke yake kocha vizuri. Sawa bwana, akijua kwa nini kafungwa kule, mimi naona pa kupata goli 3 Rivers nawaona. Ila wakijua kwa nini wamefungwa. Naona kupata goli 3 hapa kwa sababu ile mechi sio wamefungwa kitoto. Hawakufungwa, wamefungwa tu kisoka, miundo mbinu tu ya kisoka. Miundo mbinu, Nabi kajipanga nje ndani. Nabi kajipanga ile nje ndani. Au uongozi wa Yanga wamejipanga ile nje ndani. Yaani wamejipanga kwa mazingira yote.
Ndio wote liwalo.
Ile ushindi wa siku ile Yanga wamepata kwa ajili ya kujipanga nje ndani. Nje ndani Yanga wamejipanga vizuri kabisa. Rivers ile wamejisahau, kuna sehemu wamejisahau. Sasa wakijua makosa yao siku hiyo hapo. Wakijua makosa yao kwa nini walifungwa. Na waona kupata goli 3 hapa. Hilo linawezekana. Lakini tofauti napo Yanga akishamaliza mechi.
E bana, mimi nakuja Jumamosi hapa hapa kwa mzee wa Uchebe tuzungumze michezo. Uchebe, mimi naomba nikuache uendelee na kazi zako, ila Jumamosi mimi nakuja hapa au Jumapili tupate matokeo. Nani atakuwa ameondoka na nani atakuwa amebaki kati ya Simba na Yanga. Sisi ni Watanzania, ombi letu ni kuziombea timu zetu zote zifanye vizuri. E bana, mimi naitwa G_Sultani, natokea Njaro TV. Una Uchebe?
Jina sasa Uchebe sio jina.
Jina maarufu kabisa nafahamu Uchebe, jina halisi kabisa
Jina halisi la kwangu mimi naitwa William Odilo Thomas.
William
William Odilo Thomas. Mimi ndio jina langu kabisa.
Kilisu.
Hilo ndio jina langu. Mimi ni Mkristo, ni mtumishi wa Bwana. Mimi ni mtumishi wa Bwana ninayekuja kwa kasi.
Uchebe.
Na maono mimi, kabla ya jambo nina maono, ndio maana niliona Yanga. Ndio maana nikakwambia kesho Yanga anasonga, Simba anasonga. Hapa Simba na Yanga wanazikamatia mbali mwaka huu.
Bana mtu, hebu tunataka sasa wape ombi moja. Tuwapige kwanza ombi moja Simba na tuwapige na Yanga maombi. Tuunganishe umomo wote kwa sababu ni Watanzania. Maombi yetu kwa klabu zetu za Simba na Yanga kuelekea mechi za kwenda kufuzu nusu fainali.
Yanga na Simba kama wana Israeli. Yanga na Simba kama wana Israeli wakati wanatoka Misri kule kwa jamaa Farao yule, wakati wanaelekea huko kwenye nchi ya maziwa na asali Mungu alipokuwa amewaandalia, walipofika pale baharini wakajua hii hapa ndio mwisho wa safari. Ndio kama Simba. Ndio kama watu wanavyoiona Simba, wameona Simba ndio mwisho wa safari. Hawajui kama wana Israeli walikwama pale kwenye bahari, hakuna njia zaidi ya kupita katikati ya bahari. Unapita katikati ya bahari wewe ni samaki, huwezi kuvuka. Kiukweli kina hicho huwezi kuvuka. Lakini kwa uwezo wa Bwana aliye hai, maana yeye halali wala asinzii kwa wanadamu wote. Mungu ni Mungu wa wote. Mungu ni Mungu wa upendo kwa wale wanemtumaini na kumuomba. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa upendo kwa kila jambo. Unapomwona Mungu naye anakufanikisha. Unapomuomba yeye kwa kila jambo anakufanikisha. Iwe asubuhi, iwe mchana. Yeye hana kipingamizi kwa yeye, na yeye akisema ndio, hakuna asemaye hapana. Yeye akisema ndio, hakuna asemaye hapana. Katika Simba na Yanga, Mungu ameshasema ndio, hakuna asemaye hapana. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Simba na Yanga watavuka kama walivyovuka wana wa Israeli kwenye ile bahari alivyoigawanyisha Bwana aliye hai Yesu Kristo kaigawanyisha ile bahari pale. Wana wa Israeli wakapita, wale maadui wakaathirika huku nyuma. Kesho Wydad wanaathirika, kesho Wydad wanapotea kwenye uwanja wao pale, maana wao ni wa Misri. Simba ni wana wa Israeli, wanaenda kuvuka kwenye ile nchi, kwenye ile bahari.
Bana, tumekula maombi kwa jina la Yesu. Simba na Yanga wao wanafuzu kuelekea nusu fainali. Simba akiwa anaelekea nusu fainali kombe la klabu bingwa, Yanga akiwa anaelekea nusu fainali kombe la shirikisho. Mimi nimezungumza michezo kwa sababu michezo ni kitu ambacho kinaiteka sana nchi yetu. Michezo ni furaha, michezo ni burudani. Mimi naitwa Gamba, natokea Njaro TV. Bana, kama uko Dodoma unahitaji usafiri wa magari, kuna Njaro Express, unaweza kutucheki Instagram Njaro Express. Upo Dodoma unahitaji kufanya usafi wa kuosha gari lako, kuna Njaro Kaushi. Usihangaike, hawa ni mabingwa na wafanyaji usafi wa magari yote, wana vifaa vya aina yote, wanaweza kukuimarisha usalama wa mali yako na usalama wa gari yako ukifika Njaro Kaushi. Na kama unahitaji usafiri kutoka mikoa yote, tucheki Instagram Njaro Express na Njaro Kaushi. Hawa watakupa huduma yote inayohusiana na usafiri wa magari na usafi wa kusafisha gari lako popote unapokuwa pale Dodoma. Mimi naitwa Gamba, nimezungumza michezo nikitokea Mbezi Mwisho hapa Magufuli. Hapa si Mbezi Mwisho tu, tukisema mwisho bado tunaendelea, ni jina tu. Nitakuja Jumapili ijayo kuzungumza na Uchebe ama wanamuita mtumishi wa Bwana. Ametupiga maombi mazito sana kuelekea mechi ya Ijumaa na Jumapili dhidi ya watani. Ameongea kimichezo, ameongea mchezo, hajaongea ushabiki wala nini. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.